Ya mubaya sana.
What is very well today,
Juu leo batu wako nenda tafuta zingine nguvu zenye haiko Roho Mtakatifu.
people are going to look for another power. That is not the Holy Spirit.
Mais unaweza confondre amo Roho Mtakatifu.
Now you can confuse the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza confondre amo
You can confuse there like as if it is Holy Spirit.
roho zishakuwa nje.
Our spirits are there outside.
Na zingine ziko hapana kwa madhabahu.
And the others are coming to the pulpit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na haiko za Mungu.
And they are not from God.
Sasa ba victime
Our victims
ni wale wenye hawana connaissance,
are those ones who have no knowledge.
hawaweze consulter Saint-Esprit.
They cannot conceal the Holy Spirit.
Njo kwenye wako na kupatia tu adresse ya kwako,
That's why they give the address of your home.
unadhania Mungu amefika.
You think that God has come.
We dada, mwana vala noir, simama
You sister, you are dressing in black. Stand up.
simama simama, tuko kwanza nafanya kakitu.
We are practicing stand up.
Ni wewe Judith,
You didn't stand up.
uko na nguo zako za vert kunyumba
You have your green clothes.
kweli? Mu probabilité kila mtu anaweza kuwa na nguo za vert.
A probability everybody can have green clothes.
Ule dada anapita anaanguka chini,
The sister now will fall down.
ase Roho Mtakatifu.
This is the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nijua minutes ziko naenda,
Because the time is against us.
sipendi tuingie hapo sana.
I don't want to get deep.
Sie tuko kanisa ya Roho Mtakatifu.
We are the church of Holy Spirit.
By the way, hii thème inanifurahisha sana, nilikuwa itafakari hapo.
When I was meditating about the topic,
Njoo nilitafakari usina ku jina ya kanisa.
I was meditating on the name of the church also.
Hii kanisa jina Moto wa Roho Mtakatifu.
The church is called the Holy Spirit Fire Church.
Ni kusema hivi, kama kuko makanisa mwi Uganda, mwika zenye zinapashwa ongozwa na Roho Mtakatifu,
It means what? If there are churches in this Uganda, in this camp, that can be led by Holy Spirit, we are the first.
siye njo wa kwanza. Banasema hivi, jina njo mutu.
They said this name is a person.
Sie tunapashwa ambukiza Roho Mtakatifu, sie tunapasha expliquer Roho Mtakatifu muka mu Uganda na mudunia.
We must contaminate the Holy Spirit. We have to explain the Holy Spirit in the camp, in Uganda, and in the world.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni wajibu wetu.
It is our duty.
Mungu hakuletea ile jina kubure.
God didn't bring that name in vain.
Na mamingi sana niko nasema, unaweza kutana niko nawaza reverend na niko nawaza baraza.
When I'm talking, he's thinking about Reverend, he's thinking about Baraza.
Niko naongea makwaya, niko naongea mafamille, niko naongea mabusiness, niko naongea watu binafsi.
I'm talking about choir. I'm talking about families. I'm talking about the business. I'm talking about the past people.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni kusema hivi, mu chorale kila décision inapasha kamatiwa, inapaswa kuwa influencée na question.
It means what? In a choir, every decision taken must be influenced by this question.
Roho Mtakatifu anasema nini?
Holy Spirit says what?
Mapenzi ya Mungu ni gani?
The will of God.
Juu hivi vitu tunatafuta fanya, ndio vile inapasha kuya wakati tuko kikao cha baraza, ukatafuta fanya action fulani, jiulize, ingelikuwa ni Yesu angelifanya nini?
What is the will of God in what we are going to do? The Holy Spirit must come. When you want to do something, ask yourself, if it was Jesus, what could he do?
Wale wenye wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio bana wa Mungu.
Those who are led by Holy Spirit, they are children of God.
Hatuwezi jipiga kifua ase niko mwana wa Mungu na hausikiake Roho Mtakatifu na unafanyaka mapenzi yako.
We cannot impose ourselves. Say that I am the son of God. Hey, you don't honor the Holy Spirit. You don't, you do your will.
Biblia inaniambia mwenye anaongozwa na mwili
The one who is led by flesh,
anapokeaka malipo ya mwili.
we are receive the fleshly reward.
Kila mwenye unatumikia anakuwaka na malipo.
Everybody you serve has what to pay you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kila mwenye umeitika kutumikia anakulipaka.
The one you have accepted to serve pays you.
Njo gisi hapa nje kuko
That is what is outside.
ukaniita nikupakalie rangi kunyumba,
If you call me to color your house, God.
Kama kweli tuko na Roho wa Mungu.
If truly we have the Holy Spirit,
Bwana Yesu atusaidie sana.
may the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ya mwisho nimalize.
The last I'm going to finish.
Amen.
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 Wakati mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu,
When someone is led by the Holy Spirit,
kuko vitu fulani vinaonekana maisha yake.
there are some of the things that appear in their life.
Hawezi sema uko unaongozwa na Roho Mtakatifu
You cannot say you are led by the Holy Spirit
na hatuko naona manifestation
and we don't see that manifestation of the work.
ya kazi. Sikia hivi mufiziki banasema le travail,
Listen this in the physics. They say the work,
l'énergie dépensée pendant un temps,
energy spent at a moment.
c'est la puissance par dépensée mu temps fulani.
The energy spent at a certain time.
Juu ujue kama kuko kazi, unapasha ona effet za puissance.
For you to know that there is something to do, you must know the effect of power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyangula hii Bible
To lift the Bible is the work.
ni kazi, mais puissance iko mu mkono wangu.
The power is in my hand.
Mimi naweza kamata hii Bible
I can hold the Bible like this.
sasa isisikie kilo,
I don't feel the heaviness because the power is still there.
juu puissance ngali, energie ngali, mais gisi niko na kawia
Energy is still there. But as long as I delay, I will start getting tired.
itanja nishinda. Juu napasha tu calculer travail mu temps,
You must work for a certain moment.
muda yenye umefanya na Roho Mtakatifu
The time that you have spent with Holy Spirit, what has He done?
ashafanya nini? Puissance ya Roho Mtakatifu maisha ishakuwa na influence gani?
The power of Holy Spirit in your life, which influence does it have?
Ashageuza kisu nasema
Has He turned the way you speak?
wala ungali na chambana
You still are abusing people.
wala mkinywa wako mungali na maneno ya Biblia tuambia mkinywa yetu munapasha kuwa zaburi,
The Bible says in our mouth there must be sounds, not the word of joking and craziness.
hapana maneno ya mizaa na upumbavu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu.
To be led by Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mumuda umefaa na Roho Mtakatifu kama uko naye,
The time that you have spent with the Holy Spirit, if you have Him,
ashafa influence gani mfamia yako?
which influence has He done in your family?
Ashakuwa na influence gani muduma yako?
Which influence does He have in your ministry?
Iko na tunapaswa ona kazi za Roho Mtakatifu.
We must see the work of Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Havipashe bakia.
It cannot remain behind.
Asejujwe kama kuko force yenye iko appliqué kwa hiki kitu.
For you to know that there is a power that is applied to this.
Ni samile isukuma unaona inatembea.
It's when I push it, it moves.
Utajua kama kuko force nyuma yenye imesukuma kiti.
Then you know there is a power behind what pushes that chair.
Le moment yenye ingali pale hakuna force.
But when it is still there, there is no any power.
Uko na nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako,
You have the power of the Holy Spirit inside you.
ziko nafanya.
What is it doing?
Roho Mtakatifu, zambi zilikuwa zishashinda wanadamu.
Holy Spirit, sin had overcome people.
Na mimi najua kuwa Wakristo wa mingi benye mpaka saa hii bangali na struggle na zambi,
I know very many Christians until today, they are still struggling with sin.
na naweza kuwa na Roho Mtakatifu.
You can have the Holy Spirit.
Na ndio maana Wakristo wanaitwa kujazwa na Roho Mtakatifu.
That's why Christians are called to be filled by Holy Spirit.
Hapashe kuwa mshambre moya ya vie yako,
You cannot be in one room of the house.
anapashwa ingia mkila dimension ya vie yako, anapashwa ingia mu macho yako, ashanje vyo unaona.
Can get in every dimension of your life. Can get into your eyes. I see change the way you see.
Niko ongea na wewe, wanafungula kama kompyuta wanaenda kumasiti.
I'm talking to people who open computers and go to sites.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Anapasha shanje vyo nasikia.
Must change the way you hear things.
Saint-Esprit
Holy Spirit
anapasha jaa
must fill in our lives.
mu maisha yetu. Mibaraka za mingi zetu tunazaniaka hatukunapata.
Great blessing that we think we don't get.
Nishimu alibarikiwaka ni mmoja,
It's because the one who was blessed is one person, Jesus Christ.
ni Yesu. Sie tuko tuna mibaraka ya Yesu.
For us, we have a blessing of Jesus.
Sasa kwenye Yesu haiko, mubyote vyonafaka hauna mibaraka.
Where Jesus is not, whatever you do, you have no blessing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Nipenda nigusie kitu kimoja.
I I would like to say something.
Roho Mtakatifu ndio atakupatia uwezo na mamlaka ya kushinda zile zambi zenye ushashinda.
Holy Spirit will give you power and the authority to overcome the sin that you are unable to finish.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Swali ni, eske unamuombaka akusaidie?
This is a question. Do you pray him? Do you pray him to help you?
Si niliwaambia vya consultation.
I told you about the consultation.
Eske kuko wakati unakiona sema Roho Mtakatifu,
Is there a time you come to Holy Spirit and say, Holy Spirit, I have failed to stop this sin.
hii zambi ishanishinda, mimi napenda unisaidie?
I want you to help me.
Atakusaidia.
Holy Spirit will help you.
Na vile ulikuwa nadhani vya nguvu sana.
And what you thought was impossible will be possible.
Roho Mtakatifu atusaidia mu vyote.
Holy Spirit helps us in all.
Na mwenye ajue omba.
Even if a person does not pray, a simple prayer.
Ombi ya simple ni hii. Roho Mtakatifu, nisaidie saa hii, nijue vile ndaomba.
Holy Spirit, help me right now. Know what to pray.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Maneno kisha katika tia kwa virgule. Vitu nasema Roho Mtakatifu nisaidie.
When you are out of words, say, Holy Spirit, help me.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nitafuta tu kusema
I would like to say them
caractéristique aussi za kanisa yenyewe inaongozwa na Roho.
characteristics of the church that is led by Holy Spirit.
Kanisa ni wewe.
Church is you.
Kwa mtu anaona Holy Spirit Fire Church, unaona
People say Holy Spirit, Fire Church, you see.
Ndio. Ndio kanisa ni sie wote pamoja.
Our church is all of us together.
Lakini ni wewe individuellement.
And it is you individually.
Cha kwanza kinapaswa onekana
What must be seen first in a choir?
mkorali kama inaongozwa na Roho Mtakatifu,
That is, if it's led by Holy Spirit.
umoja.
Togetherness.
Juu Roho Mtakatifu anatutiaka pamoja.
Because the Holy Spirit puts us together.
Roho Mtakatifu alete matengano.
Holy Spirit doesn't bring separation.
Unaweza kuwa na mawazo ya kupishana,
We can have different thoughts.
lakini haitakuwa problem ya kupigana.
That cannot be the problem of fighting.
Umoja na upendo
Togetherness and love
inapaswa onekana kwenye watu wanaongozwa na Roho.
must be seen where people are led by Holy Spirit.
Unapaswa onekana puissance.
There must be power.
Kazi zetu kunafaa zinapaswa onyesha kuko puissance fulani.
The work that we do must show that there is a certain power.
Sasa niko sema niko nagusia bamingi wako wisikia mu watumishi wa Mungu.
When I'm saying, people feel like this is for servant of God only.
Hapana, niko kuambia maisha yako yote.
I'm talking about your whole life.
Kote kwenye unaweza enda.
Wherever you go.
Nishaenda presenter projet.
I have gone to present the project.
Nikasimama.
I stood.
Nikasema, nikasema, nikasema.
I spoke and spoke.
Wenyewe walikuwa walikuya juu ya kusikia maprojet.
People came there to listen to the project.
Kumbe Mungu ashawagusa.
God had touched them.
Hapo sasa nilisema vya grave.
No, I didn't spoke much.
Watu wengine nao walisimama.
Others also stood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi naona tu ule mtu anakia sema, ni explique tena davantage.
One person came to me. Explained me more again the project.
Nikamuexplique.
I explained again.
Mbele hata nimalize.
Before I even finish, it was in 2017.
Bali ni 2016, 2017. Kaptani ananiambia sasa, nipatie, niandikie proposal.
I write for me the proposal.
Hivi vitu natafuta multiplier fois 14.
I would like to multiply this 4 or 14 times.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kulikuwa watu wengine walikuya.
Then, there were other people who came.
Mumu akakuja akaniambia,
One came and talked to me.
niambie secret yako.
Tell me your secret.
Nikasema Bwana ushukuriwe, mimi natafuta fanya injili.
I said, praise the Lord, I want to do the gospel here.
Alisikia huzuni sana nimpatia response yako.
He felt bad when I told him my secret.
Nilimwambia ni Yesu.
I told him it's Jesus.
Yeye akasikia saa vile hapana, haipashi.
He felt like, no, it can't.
Iko na besoin nyingine response.
He needed another answer.
Unapaswa onekana puissance ndio uko nafanya.
Our power must be manifested in whatever you do.
Huduma yako mnapaswa onekana puissance.
In your ministry, power must be.
Kanisa mnapaswa kuwa puissance.
And in church must be power.
Puissance mu maabudu.
Power in worship.
Puissance mu maombi.
Power in prayer.
Puissance.
Power.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kunapaswa onekana sainteté mkanisa inaongozwa na Roho Mtakatifu.
There must be seen holiness in the church that is led by Holy Spirit.
Tupumzishe reverend.
Let us make our pastor rest.
Est-ce que reverend anapasha kuya hapa tena kutuambia Juu ya gisi ya kuvala.
Can Reverend come here and tell us the way we are supposed to dress?
Kama kweli uko na Roho Mtakatifu, hapaswi kuambia yenye haupaswi fanya.
If you have the Holy Spirit, cannot tell you what you are not supposed to do.
Si wote tuko wa Roho Mtakatifu.
All of us have the Holy Spirit.
Na ndani mwetu anatuambiaka, na yeye anatupatia nguvu za kutenda.
And inside us, he tells us, he gives us power.
Na wanapasha tuona kule nje wanasema hawa watu wanatakasika.
Those who see us outside may say these people are holy.
Uko naenda nje wanasema hawa ni sawa tu.
You go outside like they are like pagans.
Hakuona ule nani gisi naye alikuwa na kisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kanisa inaongozwa na Roho Mtakatifu inapaswa kuwa na maono.
The church that is led by Holy Spirit must have visions.
Kanisa inaongozwa na Roho Mtakatifu inapaswa kuwa na manifestation za karama ya Roho,
And the church that is led by Holy Spirit must have manifestation of Holy Spirit
lakini mu complementarite.
in complementing.
Hapa ndakafaa kwa hii minute.
I will spend 1 minute here.
Batu wa mingi leo mkanisa isha kuwa
Many people in church is now like,
kama yeye ni profeti
if he is a prophet, I am also a prophet.
na mimi niko profeti, ifo bajue profete wa nguvu.
They must know who is more powerful.
Hapana, hapana.
No. No.
Nilisikia kuko wa profeti waliorganizaka competition ya profeti.
I heard that there were prophets who could organize the competition of prophecy.
Biko hapa nje.
They are there outside.
Roho wa Mungu mweko ndani mwangu.
The Spirit of God inside me
Sasa ataweza pigana na roho mwenyewe kwa muhuyu.
can fight really against the spirit in another person.
Eske mtu anaweza jipiga?
A person can fight against.
Nikupatie exercice, wende uanze shikamata mangumi ujipige, wende. Njo utaona kama ni vitu viko impossible.
Let me give an exercise. You see that these are very possible.
Unagombana tu na adversaire.
You just fight against your opponent.
Jipiga ngumi. Kama niko mwimbaji kisha naona imba, jua nini nitafute nikuekaze.
If I am a singer, you sing. Why do I supposed to lift you?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Mimi napaswa jana furaha ya kuona mwenzangu mwenye tutajikomplete.
I must be filled with happiness to see my fellow that we shall complete each other.
Njoo Roho Mtakatifu
That is the Holy Spirit.
kwenye atafanya na mimi naanzia pale, kwenye ataishia mimi naweza endelesha, na tunaweza patiana mawazo.
What he does, I will start from there. Where he will stop, I may continue. We can give each other thought.
Na Biblia ndio maana inatuambia tumepokea tu kipande kipande, juu wakati tutavitia pamoja
The Bible says, we have received the portion. When we put them together,
ndio tujenge mwili wa Kristo.
so that we build the body of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Sasa tushakuwa na macho iko napigana na miguu.
We have the eyes that are fighting against legs.
Paulo anauliza, bakauliza mgulu ione itaonaka.
Paul asked, if they ask a leg to see, will it see?
Ndio maana mgulu inakuaraka
That's why the leg can stand.
kwenye vichwa ya kuona.
Where eyes didn't see.
Kanisa yenyewe inaongozwa na Roho Mtakatifu,
The church that is led by Holy Spirit,
munaonekana puissance ya Saint-Esprit
there must be the power of Holy Spirit
mumakarama,
in gifts
lakini zenye zinajikomplete,
that are completed, not those that are fighting.
hapana zenye zinapigana. Kama kuko mavita fulani
If there is a battle, certain battles in a choir, in a certain place,
mukorale mafasi fulani fulani, ni muda ya kuongozwa na nani? Roho Mtakatifu.
this is now the moment to be led by Holy Spirit.
Viwili vya mwisho, kunapaswa onekana kukomaa kiroho.
Two last, there must be a spiritual growth
Basi kuko Roho Mtakatifu.
where there is Holy Spirit.
Kunapaswa usionekana kukomaa kwa namba.
There must be the growth in numbers.
Wakati Roho Mtakatifu alishuka
When the Spirit came to apostles, in one day, 3,000.
kumitume, siku moja 3000, siku ya kufata
The following day,
niko ongea na watumishi wenzangu
I'm talking to my fellow servants.
bangapi kusiku. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Croissance.
The growth.
Ni watu wangapi wako naharibika hapa nje?
How many people are being destroyed outside?
Na kupita yako tu, kusema yako tu, kitu fulani, tabia
Just by your passing, your way of talking, something, Your behavior that I presented the Holy Spirit can attract them, can give them instruction.
yenye inaonyesha Roho Mtakatifu inaweza warudisha, inaweza wapatia mwelekeo. Oriende tafuta mapepo, oriende tafuta mapepo, atafute Roho Mtakatifu.
Instead of going to look for demon, we look for Holy Spirit.
Njoo mumoya ule, hata ujiarishe kitu chochote, hata ukunye pombe zae.
He is the only one. Even if you fill yourself with another thing, no matter how much alcohol you take.
Siku moja mimi nenda na madam, tuko natafuta fasi moja hivi, ilikuwa guest house.
One day I moved with my wife. I was looking for a guest room.
Nikajifanya ilikuwa ya organisation.
It was for organization.
Nikajifanya mwa nituma.
I made myself as I was sent.
Missionnaire, nilikuwa nasema hapana, nipunguzie.
Then I said, no, decrease for me.
Alors akapunguza punguza, tukasikilizana.
He decreased the price.
Sasa kafurahi nimemletea deal.
He was pleased because I brought a deal to him.
Huko swali aliniuliza mwangu.
There is a question he asked me in English.
Which spirit do you take?
Anasema unakunywa kinywaji gani?
Umesikia amesema kinywaji. Mimi nilisema nini? Exactement. Ba mingi sawa kuna kunywa pombe.
Others, many people, when they take alcohol, they don't know that if they take a spirit,
Habajue kama wako na kunywa esprit. Mais na dunia ishajua.
the world has known.
Bashaandika pale spirit.
They have written there. Wanaandika pale kupombe roho.
Kisha wenyewe nafaa kisha kunywa.
What do you do after taking alcohol?
Nazo ni maeffet
There are also effects of the spirit that has entered you.
za esprit yenye imekuingia. Est-ce unaweza simama unasikia hauna haya?
You can even stand and feel shameless
Après viona faka na zingine esprit.
after doing what you do with other spirits.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu ni wa bure.
Our Holy Spirit is for free.
Iko pale kwa bure.
Is there for free.
Biblia inaonyesha sasa Yesu akakuya akapulizia wa mitume roho.
The Bible says Jesus came and breathed into the apostles.
Na akasema wenyewe wataamini
Those who believe and receive him will receive Holy Spirit.
na kumpokea atapokea Roho Mtakatifu.